الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عاقبة أمرنا في خير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر. إخوة الأفاضل، tukiwa leo biidhnillahi azza wa jalla tunamalizia majlisi ya tatu katika al-ikhtisar fi ta'rifi al-manhaj salafi, katika mukhtasar au ufupisho wa taarifu ya manhaj as-salafi. Manhaj salafi kama tulivyotangulia kusema na kama inavyojulikana kwamba ni at-tamassuku bil kitabi wa sunna, ni kushikamana na kitabu na sunna ala fahmi salafi salih, kupitia mafundisho na maelekezo ya as-salaf as-salih. Kwa maana kila jambo ambalo Muislamu unalifanya inatakiwa utazame as-salafu salih madha kanu yafalun, utazame wema waliotangulia walikuwa wanafanya nini, walitoa mwongozo gani au as-salafu salih kuhusiana na jambo hilo, sawa sawa iwe ni katika Qur'ani au katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Au katika jambo lolote miongoni mwa mambo ambayo tumeyapokea katika huu Uislamu, ni lazima kwa kanuni amma upokee maelekezo kutoka kwa salafu salih, wa bil khusus kwa kila jambo moja moja katika mambo ya Uislamu lazima uchukue maelekezo ya salafu salih, kwamba wao wametoa hukumu gani na wametoa maelekezo gani ya namna ya kuliendea jambo hilo. Anasema Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, fa in ahbabta ya Abdallah al-insaf, ikiwa unataka ewe mja wa Allah unataka uadilifu na insaf, faqif ma'a nususi al-Qur'ani was-sunan, simama pamoja na nusus za Qur'ani na Sunna. Thumma anzur ma qalahu as-sahabatu wat-tabi'un wa a'immatu at-tafsir, kisha tazama yale ambayo wameyasema masahaba na at-tabi'in na maimamu wa tafsiri fi hadhihi al-ayat, katika hizi aya, wama hakauhu min madhahibi salaf, na yale walioyasema katika madhhabi ya salaf kuhusiana hizo ayat. Utakapokuwa umechukua maelekezo ya watu wa tafsiri na yale maelekezo aliyoyasema ya salafu salih katika masala hayo au katika hiyo aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi fa imma an tantiqa biilmin, imma utatamka kwa elimu, wa imma an taskuta bihilmin, na imma kama utanyamaza basi utanyamaza hali ya kuwa una hikma na akili, kutokana na hali ilivyo ya madhhab ya salaf as-salih. Na anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah kuhusiana na asili ya Uislamu kwamba aina naakhudhuhu, kwamba huu Uislamu tunaochukua kwa nani? Akasema al-Imam Shafi'i katika kitabu chake Al-Umm mjalladi wa 8 ukurasa wa 32, wal aslu kitabun, asili ya kuchukua huu Uislamu ni katika Qur'an, au sunnatun, au uchukue katika sunna, hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa qawlu ba'dhi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ijma'u nnas, au makubaliano ya maulama katika kila zama. Kwa asili ya huu Uislamu ni Qur'ani na sunna, hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo ya sahaba yoyote yule katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima wote au baadhi yao, au ni ijmaa ya maulama. Maulama wanapokuwa ajma'u, basi ni asili miongoni mwa asili za kuchukua dini hii, dini ya Uislamu. Kwa hivyo ni lazima kila ambaye anataka auchukua Uislamu ukiwa ni msafi kama ulivyopokelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyopokea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima achukue katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima wote au baadhi yao. Lakini si hivyo tu, na achukue ijmaa, makubaliano ya ulama. Hapo ndipo ambapo atakuwa amechukua Uislamu uliokuwa sahihi, na hii ndiyo manhaji salafi na wafasi wake ndiyo masalafi. Miongoni mwa mifano ya hayo ya kwamba kila kitu lazima Utazame mwenendo na maelekezo ya wema waliotangulia. Haifai kuchukua nidhamu, kutengeneza nidhamu yako ambayo iko kinyume na wema waliotangulia, wala haifai kuchukua nidhamu kwa mtu mwinginewe ambao si katika salafu salih. Wa innama yanbaghi an tandura manhaj as-salafi fihi, ay fi jami'i al-umur. Ni lazima utazame manhaj ya salaf katika mambo yote, kila kitu. Miongoni mwa hayo, mwa mfano, mawqifu salaf as-salih fi ahli al-bid'ah, mawqifu salaf as-salih fi ahli al-bid'ah, msimamo wa wema waliotangulia kwa watu wa bid'ah. Msimamo wa wema waliotangulia kwa watu wa bid'ah ni adamu lihtiram, kwamba watu wa bid'ah hakuna kuwaheshimu. La yuhtaramu illa sunniyatan au illa sunniya, haheshimiwi isipokuwa mtu wa sunna. Wa adam dhikrihim bil jamil, haifai kuwataja watu wa bid'a kwa uzuri, haifai. Hayo ndiyo madhehebu yetu. Watu wanaotaja kwa uzuri ni ahlus sunnah wal jamaa. Wa adam mujalasatihim, na haifai kukaa na watu wa bid'a, haifai kukusanyika na watu wa bid'a katika masala ya dini, la yajuz. Walistima'i lahum, na wala haifai kuwasikiliza watu wa bid'a, haifai kusikiliza mauidha ya watu wa bid'a, haifai kusoma kwa watu wa bid'a, na wala haifai kusoma vitabu vyao na wala kufuata maelekezo yao, kwani wale ambao inafaa kuwasikiliza ni ahlus sunnah wal jamaa salafiyin. Naam ya ikhwa, tumeyasoma maneno ya Muhammad Surur Zain al-Abidin, namna anapowatukana maulama wetu, maulama wa ahli sunna wal jamaa, na manhaji yake vile anavyoviona vitabu vya aqida na manhaj. Baada ya kuwa tumeyasoma maneno yake na makosa ambayo anayoyakadiri kwenye vitabu vyake katika manhaj za al-Khawarij, kama yeye anailingania katika ukhawarij. Baada ya kuwa amekadiri makosa yake huyu Muhammad Surur, alisimama Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali akamrad na akaweka wazi mikhalafati yake na kupotea kwake. Na Sheikh Rabi' akaandika kitabu kinaitwa Manhaj al-Anbiya fi ad-Da'wati ila Allah fihi al-hikmah wal-aql, na akabainisha Sheikh Rabi' kwamba vitabu vya aqida as-salafiyya laysa tijafa, sio kwamba hivyo vitabu ni vya hovyo, vipo, bali hiya qa'imatun limualajati qadaya an-nasi fi kulli asrin wa misr, bali hivyo vitabu vipo kwa lengo la kumaliza kadhia za watu katika kila zama na kila maeneo. Na akawa hayo ameyaweka wazi. Ansaru Sunna katika hili wamepinda katika manhaj as-salafi, na katika zama hizi wamekuwa wazi kabisa kufanya da'wa na kushirikiana na Ikhwanul Muslimin na kushirikiana na hawa Sururia.
Hawa Ansaru Sunna wako pamoja na Asururia katika mambo ya kuendesha idara. Na kwa hapa Tanzania mtu ambaye anajulikana kushirikiana na Asururia huyu Muhammad Surur ambaye anawatukana akina Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na akina Al-Albani na kuwaita vibaraka na kuwaita maulama wa hedhi na nifasi na kuwasema maneno mabaya mabaya mengi mno. Mtu ambaye anafahamika hapa Tanzania kwa masiku ya nyuma, hatujui kwa sasa hivi, kwamba kushirikiana nao na kuwa yeye ni naibu au ni mwakilishi wa Masurur kwa hapa Tanzania alikuwa ni Salim Barahiyan. Sheikh Salim Barahiyan ndiye ambaye ni wakala wa Asururia Al-Muntada Al-Islami, ambayo inaandika majarida ya kuwatukana maulama na kuwasema maulama. Huyu mudiri wa Ansaru Sunna na anawatetea. Ilitokea muhadhara katika mihadharati, shekhe wetu, yani shekhe mmoja katika mashaikh, Shekhe Abul Hasan Maaba, siku moja aliwazungumzia Sururia ni akina nani katika Masjid Mumbazi iliyoko Tanga, na akaja Sheikh Muhammad Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala akaweka taaliq kuhusiana na hawa Asururia. Kilichotokea mashaikh wangu, alikuja Salim Barahiyan na kuanza kuwasema na kuanza kumtetea Muhammad Surur, akaanza kuwatetea Asururia aitungivi ya mashaikh, akawatetea Asururia na kudai kwamba eti Asururia hawa masururi hawa Almuntada wanajenga misikiti, wanachimba visima, wanasaidia maskini wa ma ila dhalik katika mambo, akawa anawatetea katika namna kama hiyo. Sasa tumuulize mudiri Sheikh Salim kwa kule kuwatetea hawa Asururia kuwa wanajenga misikiti na wanasaidia maskini na kadha na kadha, je, inaimaanisha kwamba yoyote anayetoa misaada hawezi kuwa amepinda? Na kama anatoa misaada amepinda na ameharibika, haifai kukosoa makosa yake? Yaani kwa mfano mashia wanatoa misaada baadhi ya maeneo, wanagawa sukari, wanagawa nini, wanagawa nini, lakini watu wanawatia katika ushia, na ushia ni upotevu. Sasa kwa kuwa mashia wanagawa hivyo vitu, ndio tusiwakosoe makosa yao. Tumeelewana mashehe wangu? Yaani mtu kama anatoa misaada asikosolewe? Maibadhi wanajenga misikiti, mashia pia wanajenga misikiti, wanachimba visima. Kwa kuwa wanatoa hii misaada hii na wana makosa katika Uislamu na wana makosa katika manhaj, ndio tusiwaweke wazi tukawakosoa kama nyie mnafanya haya makosa. Lazima Ansar Sunna warudi katika mwelekeo wao wa mwanzo, warudi katika manhaji salafi, wasiwafuate sururia katika manhaji, kwa sababu asururia wamepotea. Asururia wamepotea, haifai kuwafuata asururia katika makosa yao, haifai. Anasema al-Allama Al-Fawzan rahimahullah hafidhahullah ta'ala, alipokuwa anawaelezea watu wawili ambao wanaopinda, Yani namna ya watu wanavyopinda. Akasema man yakhruju ani tariqi fahuwa ahadu rajulain, yule anayetoka katika njia ni mmoja katika watu wawili. Arrajulu alawwal, mtu wa mwanzo, man kharaja ghaira mutaammidin, ni yule anayetoka katika njia manhaj hali ya kuwa hana nini ya ikhwata, anatoka sio kwa maksudi, bal yuridu alkhaira, bali anataka khairi, lakinahu salaka tariqa ghaira alkhairi, lakini kwa kutaka kwake khairi amepitia njia ambayo sio ya watu wa khairi. Walijtihadu la yakfi, ijtihadi haitoshi. Wa in kanat niyatu sahibihi saliha, hata kama nia ya yule mwenye kujitahidi ni njema, wa maqsaduhu hasana, na maksudi yake ni mazuri, la budda an yakuna ma'a dhalika ala tariqi sahih, haina budi mtu asimame katika njia iliyokuwa ni sahihi. Fahadha yu'tabaru mukhtian, huyu hata kama ana nia safi anazingatiwa amekosea. Wa muwafaqahu ala dhalika wa sara ma'ahu ala al-khata'i, na mwenye kumfuata na kuwafikiana naye katika hilo na akaenda naye katika kosa, wa huwa ya'lamu khata'ahu fa huwa halik, hali ya kuwa anajua kosa lake basi naye kaangamia. Lianna hadha tariqu halakin, kwa sababu hii ni njia ya kuangamia. Walau lam yata'ammadu sahibuhu al-khuruj, hata kama huyu mwenzake hajakusudia kutoka, wa inma huwa yaltamisu alkhaira, kwani si vingine yeye anataka khairi. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa ameacha haki, mtu akiacha haki usimfuate katika hiyo jambo. Mtu akishikamana na batil, hata kama si kwa maksudi, usiende naye. Ni lazima ushikamane na haki mahma kana, popote pale itakapokuwa. Mtu akiacha haki achana naye. Na ama mtu wa pili, fahuwa almutaammidu lilkhuruj, ni yule ambaye ameiacha haki kwa maksudi. Fahuwa ya'rifu alhaqa wa ya'rifu anna ma kharaja ilayhi batil, anaijua haki na anajua kwamba yale aliyoelekea ni batili, lakin yataamadu alkhuruj anil haqq, lakini anafanya maksudi kutoka katika haki, biqasdi idlali nnas, kwa lengo la kuwapoteza watu. Kwa hivyo na sisi tunawaambia Ansaru Sunna kwamba rudini katika sunna, muacheni Muhammad Surur. Wa bil khusus tunawaambia mudiri Sheikh Salim Barihiani kwamba urudi katika sunna, uache kusema kwamba mafuta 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 mafuta, huyu kasi mafuta hivi, huyu kasi mafuta hivi. La, acha hayo maneno, hayo maneno yaache, bali rudi katika haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika mwongozo wa maulama, uache kumtetea Muhammad Surur, fahuwa dhalum mudhill, amepotea na anawapoteza Waislamu. Na utakapokuwa umeendelea katika hilo, basi tutakufanyia muamala wa watu wa bid'ah, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, man khalafa al-kitab al-mustabin, mwenye kwenda kinyume na kitabu kilichokuwa wazi, wa sunnata al-mustafidha, na sunna ambazo ziko wazi, au ma ajma alayhi salafu al-umma, au yale ambao wamekubaliana kwayo wema waliotangulia, khilafan la yu'dharu fihi, khilafu ambayo hapewi udhuru, fahadha yu'amalu bima yu'amalu bihi ahlul bid'ah, huyu atafanywa muamala ambao wanafanyiwa watu wa bid'ah. Unamtetea Muhammad Surur wakati yeye anatangaza ukhawarij. Unamtangaza Muhammad Surur wakati anaharibu manhaji ya ahli sunna wal jamaa na kuwasema wale ambao wanaitangaza manhaji ya ahli sunna, unawasema wale ambao wanalingania manhaji ya ahli sunna na unawatetea watu wa bid'a, kisa wanajenga misikiti na kutoa misaada. Ni lazima ujirudi Umwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyasome maneno ya Al-Allama Al-Fawzani rahimahullah hafidhahullah ta'ala. Anasema Al-Allama Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala, idha ra'aita ar-rajula yamdahu ahla sunnah, ukimwona mtu anawasifu ahlu sunna, mithla al-Imam Ahmad, mfano Imam Ahmad wa Ibn al-Mubarak na Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, wakadhalika yamdahu ulama at-tabi'in, na akawa anawasifia maulama wa tabi'in, wa man jaa ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, fa'lamu annahu sahibu khair, fahamu kwamba huyu ni mtu wa khairi. Li'annahu ma mada ahla sunnah, kwa sababu yeye hajawasifu ahlu sunna illa wa huwa yuhibbu sunnata watamassuka biha, isipokuwa na yeye akiwa anapenda sunna na kushikamana na sunna. Anasema Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, wa hadha yu'tina darsan, na hii inatupa darsa kwa yule ambaye akiwasifia ahli sunna tunajua hii ni alama yake kwamba ni katika watu wa sunna. Akiwasifia watu wa bid'a tunajua kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Huyu Muhammad Surur alipokuja amewasifia kina Sayyid Qutb, anawasifia kina Hasan al-Banna, anawasifia akina Abdul A'la al-Maududi, akina Muhammad Qutb na wengineo, akina Al-Ghazali. Anawasifia watu kama hao ambao wanapita katika mkondo wa makhawarij. Tunajua kwamba hao anaowasifia ndio ambao anaenda nao katika manhaji yao. Lakini tunamkuta Muhammad Surur anawatukana akina Ibn Baz ambao ni aima wa sunna, anawatukana akina Ibn Uthaymeen, akina Al-Albani, akina Al-Fawzani, akina Al-Luhaidani. Hii inatupa dalili kwamba Muhammad Surur Zain al-Abidin na manhaji yake Sururia kwamba wao ni watu wa bid'ah, kwa sababu hawajawatukana akina Ibn Baz kwa sababu ya kuchukia sunna, hawajawasifia watu wa bid'ah kwa sababu ya kupenda bid'ah. Kwa hiyo hili linatupa darasa hiyo. Kwa hiyo anapokuja mtu anadai kwamba ni mtu wa sunna na yeye akamtetea mtu ambaye anawatetea ahlu sunna, akawatetea watu ambao wanawatukana masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni mtu wa sunna? Huyu ni mtu wa sunna ya ikhwata? Huyu ni madai, yadai annahu sunniya, annahu sunniyu, yadai annahu sunniyu, anadai kwamba yeye ni mtu wa sunna, wa huwa min ahli albid'i, na yeye ni katika watu wa bid'a, ni katika mahizbi. Hii inatupa darasa hivyo. Wa hadha yu'tina darsan anna ba'd al-ikhwan, hii inatupa darasa kwamba baadhi ya ndugu, anna ba'd talabati al-ilmi, kwamba baadhi ya talabati al-ilmi yuthni ala ba'd al-mubtadi'ah, wanawasifia baadhi ya watu wa bid'a, au ashabi al-ahwa'i wal afkari al-haddama, au wanawasifia na watu wa matamanio na watu wa fikra zenye kuvunja, kama vile ambavyo hawa viongozi wa Ansar Sunna, mashekhe wa Ansar Sunna wanavyosifia watu wa bid'a, wanawasifia kina Al-Qaradawi, akina Hasan al-Banna, wanawasifia kina Sayyid Qutb, wanawasifia kina Muhammad Surur, watu ambao wako dhidi ya maulama wa ahli sunna, wao ndio ambao wanawasifia watu wenye fikra ambazo zimepinda. Wala yanzuru ila afkarihim, na wala hatazami fikra zao. Yeye anapambana na ahli sunna. Utamkuta Bareheyani anaweka mihadhara kumsema Sheikh Rabi', anaweka muhadhara kumsema Sheikh Muhammad Aman al-Jami, anaweka muhadhara kumsema Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, anaweka muhadhara anamsema Sheikh wetu Sheikh Qasim Mafuda Qasim hafidhahullah, anawasema wale watetezi wa sunna. Lakini wakati huo akiwa anawasema watetezi wa sunna na kuwatusi watetezi wa sunna, anawatetea watu wa bid'a, anawatetea watu wa bid'a akina Sayyid Qutb, anawatetea watu wa bid'a akina Muhammad Surur, akina Hasan al-Banna Masufi, anawatetea akina Al-Qaradawi ambao wana maneno mabaya dhidi ya Allah tabaraka wa taala, anawatetea watu kama hao akina Hasan al-Turabi na wengineo. Sasa huyu mtu tumuelewe vipi huyu?
Tumfahamu vipi huyu mtu kama huyo? Anawatukana ahlu sunna na kuwatetea ahlul bid'ah, na anadai kwamba yeye amethibiti katika sunna, na wala hatazami zile fikra zao ambazo wamepinda, na wala hazikotoi fikra zao, wala ila tijahatihim, na wala ule mkono wao walioupita. Wayaqau fi ahli alkhair, anawatukana watu wa khair, wale watu wa khair ambao wamesifiwa na maulama, wamepewa tazkia na maulama, anawasema vibaya. Wayantaqis ahli alkhair, anawadharau watu wa khairi. Liannahu yasmu min ulaika tanaqusan lahum, kwa sababu anasikia katika hao watu wa bid'a kwamba wao wanawasema. Yani huyu Barahiani huyu alipoona Muhammad Surur anawasema akina Ibn Baz, akina Ibn Uthaymeen kadha na kadha, akiona akimsema Ibn Baz direct watu watamsema, akaona amseme Sheikh Rabi'. Kwa hapa Tanzania akaona aanze kumsema Sheikh nani? Sheikh wetu Sheikh Qasim, kwa sababu yeye ndio yuko mbele kabisa katika kuilingania hii da'wa salafia na katika kulingania sunna na kuwabamiza watu wa bid'a. Akaona awaseme ahlul khair. Ameona kwamba akimsema Ibn Baz, akamsema Ibn Uthaymeen, watu watasema bwana, mbona hivi na hivi, mbona kadha na kadha. Akaona amtakaze Muhammad Surur, amseme vizuri Hasan al-Banna, amseme vizuri Sayyid Qutb. Lakini akija kwa hawa wanaolingania katika sunna, wanaowakosoa hawa watu hawa, anaanza kuwasema akiwa anapita katika mgongo wa nyuma. Raitum kaifa ya mashaikh? Aiywa. Wayusaddiquhum, anasikia watu wa shari wanawasema watu wa khairi, anawasadikisha. Fahadha khatarun shadid, hii ni hatari kubwa. Idha tanaqasa ahla alkhair, ikiwa mtu amewadharau watu wa khairi, wa ahla alilm na ahla alilm, wa ahla sunna, na akiwadharau watu wa sunna, wa madaha ahla alafkari almunharifa, akawasifia watu ambao wana fikra potofu, akaanza kuwasifia sururia, kisa wanatoa misaada, kisa wanafanya kadha na kadha, watawajjuhat almunharifa, watu ambao wanapita katika mikondo ambao wamepinda katika manhaji salafi. Fahadha khatarun shadid, hii ni hatari kubwa. Walau lam yujalisuhum, hata kama jakaa nao. Wa hadha mimma yuhadhiruna mimma waqa'a fihi kathiru minan nas al'an, na haya ndiyo ambayo yanatuogopesha katika yale ambao wengi wameyaingia sasa. Sayyid Qutb alipomtukana Musa kimya, alipomtukana Uthman kimya, alipomtukana Muawiya kimya, Muhammad Surur alipowatukana maulama kimya, alipokuta Sheikh Rabi' na maulama akina Sheikh Muqbil, akina kadha, akina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wakasema haya ni makosa na kadha na kadha, salafia jadida, madakhila, gulatu tajrih na kadha na kadha, akaleta maneno mbalimbali na matusi mbalimbali, akaanza kuwatukana wale maulama, akaanza kuwatukana maulama ambao wanatetea sunna. Raidhum kaifa ya mashaikh? Aiywa, huyu ndo nani? Ndo Sheikh Salim Al-Hiani, mudiri wa Ansar. Alipokuja sheikhuna akalingania da'watu salafia, haja washambulia, haja wagusa, wakaanza kumshambulia haraka sana, salafia jadida kadha na kadha, hivi na hivi, anakataa mashule, anakataa nini, maneno kama hayo. Kwa nini yote hayo? Ni kwa lengo la kujiwekea defense, ili waonekane ni wazuri, ili waonekane ni wema kwa watu, wakati wao wameacha mwenendo wa salaf as-salih na kuwatetea hawa ahlul bid'ah. Anaendelea Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, anasema qad yakunu fi ahli ad-dhalal khisalun tayyiba, inawezekana watu wa bid'a, watu wa upotevu wakawa na mambo mazuri, wanajenga msikiti, wanasaidia maskini, wanajenga madrasa, wanasaidia kadha na kadha, wanaweza kawa na mambo mazuri. Lakini undhur ila ma indahum min ad-dhalal, lakini tazama yale waliokuwa nayo katika upotevu. Fala taghtar bi khaslatin min khisal alkhair, usighurike na mambo miongoni mwa mambo ya khairi waliokuwa nayo. Wataghfulu anil khisal alkathira min ash-sharri, ukaghafilika na mambo mengi ya shari.
Wa hadhihi aidan hikmatun adhima, na hii vile vile ni hikma kuwa lianna ba'd an-nas yaqul, kwa sababu baadhi ya watu wanasema fulanun indahu khair walau kana munharifa, fulani ana khair hata kama amepinda. La khaira fi, huyu hana khairi, huyu kama kapinda, huyu hana khairi kwa sababu ni munharif. Kama anna sahiba sunna law kana indahu sharrun qalilun, kama vile mtu wa sunna akiwa na shari kidogo, falzamuhu, lazimina naye, li'annahu sahibu sunna, kwa sababu yeye ni mtu wa sunna. Tumeelewana ya ikhwata? Mtu wa sunna hata kama na matatizo kidogo na kadha na kadha, lazimiana naye kwa sababu yeye ni mtu wa sunna. Kwa hiyo kwa kumalizia ya ikhwata, kila jambo lolote lile katika huu Uislamu, yoyote yule ambaye anataka kufanya jambo lolote katika huu Uislamu, la budda an yandhura manhaj salafi fi dhalik, angalie manhaj ya salafi katika hicho kitu. Lazima atazame maelekezo ya wema waliotangulia, maulama waliofuata hii manhaj, lazima apate maulama wanasemaje, asifate au asitengeneze mambo nidhamu akaichukua katika nafsi yake au kadha na kadha akatuletea au kwa watu wengine, abadan. Inatakiwa angalie manhaji ya salafi inasemaje, na kisha awe ni mwenye kunini, awe ni mwenye kufata hiyo manhaji as-salafi. Ad-da'watu salafia ya ikhwata, kabla ya kuja hapa Tanzania kupitia mashekhe zetu wakarimu ashuyukh nujaba, mashaikh akiwa mbele yao ni shekhe wetu Sheikh Qasim Mafuta Qasim, akiwa ana wenzake akina Sheikh Mujahid, Sheikh Muhammad ibn Nasir Mujahid, Sheikh Dr. Khamis Imam, Sheikh Muhammad Mafuta Qasim, Sheikh Riyadh Abul Barakat na wengineo ambao walikuwa nao wakingania hii dawa salafia. Hii dawa salafia watu wengi walikuwa wanajiita masalafi, yani watu wengi walikuwa wanajiita masalafi hiyo miaka ya 2001, miaka 2003, 2004, 2005, watu wengi walikuwa wanajiita kwamba wao ni salafiyun. Na min haythu al-umum watu walikuwa wakiambiwa kwamba tufate Qur'an na Sunna ala fahmi salafi as-salih. Min haythu al-jumla watu walikuwa wakiambiwa hivyo, lakini da'wa haikuwa wazi kwa wale waliokuwa wakisema hivyo, na ndiyo maana hata wale walinganizi waliokuwa wakilingania hii da'wa na wakituambia kwamba turudi kwa maulama wa salafi, bado pia wao kuna baadhi ya mambo walikuwa wakiyafanya kimakosa. Kwa mfano, ulikuta kulikuwa kuna namna fulani mtu anamsifia Sayyid Qutb, ulikuwa unakuta mtu anasema yeye ni salafi wakati huo ni tablighi. Sisi tumefahamiana hapo. Unakuta mtu ni salafi lakini ana utakfiri. Unakuta mtu ni salafi lakini ana uikhwani, na uikhwani ndio unadhamini utakfiri wenyewe. Unakuta shekhe anasema ni salafi, anatumia vitabu kusomesha vitabu vya mahizbi, vitabu vya watu wa bid'a. Unakuta mtu anasema ni salafi, akifanya tafsiri kuelezea, unakuta salafi wake ni Sayyid Qutb na Hasan al-Banna. Walipokuja hawa ashuyukhul fudala wakalingania da'watu salafia na kutulingania katika masala ya kusoma tauhidi na aqida na manhaj kwa ujumla, na kwamba tusome. Na watu waliwasema kwamba kila siku tauhidi, kila siku tauhidi. Na masalafi huwa wanaangalia tauhidi kwa sababu tauhidi ndio jambo ambalo kwa sababu yake Allah ametuumba, na ndio jambo ambalo linakipewa kipaumbele la kwanza. Masalafi kipaumbele cha kwanza kulingania na kusimamia ni tauhidi. Ukiingia katika kijiji, katika sehemu yoyote, jambo la kwanza unalingania tauhidi na kuwakataza watu shirki. Kwa na wao wakafanya hivyo, wakawalingania watu kusoma, Sasa kuna wale ambao walikuwa bado hawajatakharaji, baadhi ya watu walirudi, lakini mapambano yakaendelea kwa wale waliobakia. Hapo ndipo ilipokuwa Sheikh wetu Qasim Mafuta Qasim Abul Fadhl hafidhahu Allah ta'ala amin, akawa amesimama kulingania da'wa. Alifanya da'wa sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam, alitoa muhadhara mkubwa ambao huu muhadhara hapa Dar es Salaam ulienea maeneo mengi sana, na wakati huo hakuna WhatsApp. Watu walikuwa wanatumiana mihadhara kupitia nani, Bluetooth. Walikuwa wanatumiana kutumia Bluetooth. Bwana, mimi nina muhadhara hapa, ngoja nikutumie. Mtu anakutumia. Tumefahamiana ikhwata? Aiywa. Watu walikuwa wanapeana CD, flash bado hazijatangaa, yani hazijaenea kama sasa hivi. Kwa hiyo ikawa da'wa inalinganiwa. Mashaikh wangu, muhadhara ule ulikuwa hadhihi da'watuna wa aqidatuna, hadhihi da'watuna wa aqidatuna, ulikuwa ni muhadhara ambao masha Allah watu waliweza kwa huo muhadhara, watu wa Dar es Salaam waliokuwa wengi mno kufahamu manhaji salafi na kuitikia da'wa salafia. Akafanya muhadhara Dar es Salaam, akafanya mihadhara maeneo mbalimbali Tanga. Baada ya kufanya mihadhara michache mno, michache mno, shekhe wangu, akaibuka mudiri wa Ansaru Sunna Salim Al-Hiyani. Aliweka mihadhara ambayo aliita kwamba ni mihadhara dhahabia, muhadharatu dhahabia. Nakumbuka ilikuwa ni mihadhara mitano. Hapo tushatoka mwaka 2006 tushaingia mwaka 2000 na ngapi? 2007. Sisi tumeelewana hapo. Akafanya mihadhara mitano ya kuendelea, takriban ilikuwa kama hivyo, kama sijasahau. Lakini almuhimu alifanya mihadhara, kama sio mitano, alifanya mihadharati. Akafanya mihadhara akiwa anazungumzia masala ya salafia jadida, na kwamba kwa hapa Tanzania imeletwa na shekhe wetu Sheikh Qasim Mafuta, na kwa Kenya imeletwa na shekhe wetu Sheikh Abu Hashim na wengine aliyowataja ambao la hajata ila dhikrihim. Watu wakawa sasa wamepata taharuki, vipi, mbona hatuoni makosa kwa Sheikh Qasim? Akazuazua na baadhi ya mambo kwamba Sheikh Qasim anakataa mashule, yani watu kwenda skuli hivi kusoma kama darasa la kwanza mpaka darasa la saba, kusoma form 1 mpaka form 4, kusoma masomo ya advance, kusoma chuo. Tumefahamiana hapo? Ni madai, anakataa mashule, anakataa kadha, akataja mambo mengi sana akayataja, mambo ya uongo, yani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tamthil, ili awakimbize watu wasije wakamsikiliza Sheikh, awakimbize watu wasije wakamkimbiza Sheikh. Kumbe yeye anawaambia watu ndio waje kumsikiliza Sheikh. Kwa hapo ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungua Moshi. Sheikh alienda Moshi akafanya muhadharati, Sheikh wetu Sheikh Qasim. Watu wa Moshi wakaingia katika manhaji salafi kwa wingi, kwa wingi, watu wengi wakaingia kwenye manhaji. Watu wa Arusha, watu wa Mererani, tumefahamiana ikhwata. Aiywa, alikuwa anaenda hivyo huko tunasoma. Na wakati huo mimi hapo nilipo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mimi hapo nilikuwa Pongwe kipindi hicho, na hiyo mihadhara ya Arusha na Moshi niko Pongwe wakati huo, mihadharati Dar es Salaam. Na ikaja ikatokea siku sasa ikawa ni ziara ya sehemu kubwa, ikatokea mihadharati ziara kubwa Dodoma, Singida, Tabora, kwenda mpaka Bukene huko kwa Sheikh Yusuf Mangwago huko, ikaenda mpaka Mwanza huko, ikaenda mpaka Kagera, Muleba huko shamba. Sheikh analingania da'wa salafia. Tumeelewana ya ikhwata?
Ikaja mpaka Shinyanga, Musoma. Ilikuwa ni ziara ndefu mno, lakini watu wakawa wameelewa da'watu as-salafia. Yani hakukuwa kwamba labda shekhe labda alipoingia akasema kwamba Salim Barahiyan afai, si fulani afai, taasisi fulani haifai. Haikuwa hivyo. Lam yakun dhalika kadhalik, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo ya shekhe. Lakini jambo lilivyokuwa, shekhe alifundisha manhaji, alifundisha hii ndiyo manhaji yetu na hii ndiyo akida yetu na hii ndiyo da'wa yetu. Akaelekeza makanatul ulama. Hapo ndipo alipokuja mapambano toka Salim Barahiyan, na akawa na washawishi wale wenzake katika Ansaru Sunna, wenye taasisi nyingine za Ansaru Sunna, kwamba jamani, huyu bwana huyu hanikusudii mimi peke yangu, anakusudia hata nyinyi. Wa Sheikh yad'u, anawalingania watu, anawabainishia watu da'watu salafia na maulama na makanatul ulama, na watu wakawa wanafanya vitimbi mbalimbali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, tazama sasa hivi al-markaz al-Imam al-Muzani lam yakun, markaz Imam Muzani haikuwepo zama hizo. Wa amma al-an al'ana mawjudun, kwa maana sisi tupo sasa hivi tunasoma, kuna marakizi nyingi ambazo zimezalikana kupitia da'wa ya shekhe wetu, ikiwemo hii markazi yetu hii markazi Imam al-Muzani. Kuna marakizi nyingi chungu mzima, chungu mzima hapa Tanzania, na zingine ziko nje kabisa ya Tanzania, ambazo zimezalikana kutokana na hii da'wa ya Sheikh Qasim Mafuta Qasim Al-Uthmani hafidhahu Allah Ta'ala. Kwa hiyo si kwamba Sheikh alifika pale anawashambulia, bali wao ndo walianza kufanyaje? Walianza mashambulizi. Wao ilikuwa ni wajibu kwao kunini? Kurudi katika nini? Kurudi katika haki. Arrujuu ila alhaqi fadila, si ndio maana yake hiyo? Kurudi katika haki ni fadila. Sheikh ilikuwa ni wajibu kurudi katika haki. Sheikh aliandika makalati, nakumbuka makala ya kwanza mpaka makala ya 19. Nakumbuka makala ya kwanza mpaka makala ya 19. Kulikuwa na makala ya Salafia, makala ya Hizbia, makala ya Ibn Sina. Aliandika makala mbalimbali akibainisha manhaj ya wema waliotangulia. Alikuwa anaziandika kwa Kiswahili. Kwa hiyo da'wa ilikuwa inaendelea, muhadharat, watu walikuwa wanasoma durus Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini wakati huo na makala zinafanyaje? Zinaandikwa. Watu wa kusini aljanub walipokea da'wa ya shekhe, mapokezi ambayo ni mazuri, walillahi alhamd. Watu wa kusini walipokea da'wa, mapokezi ambayo ni mazuri, walillahi alhamd. Ndio na maana unakuta kule kusini marakizi nyingi na misikiti mingi kuliko misikiti yote ni misikiti ya masalafi, si ndivyo shekhe wangu? Misikiti mingi ukienda Newala, ukaja Mafuta, njoo Masasi, njoo Mtwara mjini, tumeelewana hapo? Nenda Lindi huko, ukienda Ruangwa, ukienda Nachingwea, sasa hivi mpaka Lindi mjini na vijiji vyake na viunga vyake. Ad-da'wa salafia ambayo shekhe wetu alipambana kwa lengo la kulingania hii da'wa. Kwa hiyo na sisi vile vile lazima tuendelee kupambana kwa ajili ya hii da'wa. Kwa hiyo hawa ambao walingania da'wa hii ad-da'wa salafia ni lazima tuwaheshimu, na hasa hasa shekhe wetu Sheikh Qasim na wale aliokuwa nao ala wajhi al-umum, ala wajhi al-khusus Sheikh Qasim, wa ala wajhi al-umum wale aliokuwa nao wakishauriana na wakilingania hii da'wa salafia mwanzo. Kipindi hicho imma ndio ulikuwa unazaliwa, ama kipindi hicho ulikuwa mtoto mdogo, ama kipindi hicho ulikuwa bado unasoma, ama kipindi hicho ulikuwa hiyo manhaji yenyewe huijui.
Kwa hiyo hata kama ukisema ulikuwa unafuatilia, lakini da'wa salafia umeipata kupitia hawa. Kwa hiyo una ulazima wa kuwaheshimu watu hawa. Huo ulazima unao kwamba lazima uwaheshimu hawa ashuyukh, lazima uwaheshimu, na ni lazima katika mambo ambayo yanahusiana na masalafi, yale mambo ambayo yanahusiana na masalafi kwa hapa Tanzania, ni lazima turudi kwa hawa mashaikh. Mtu unaweza kuizungumzia markazi yako au waumini wako uliokuwa nao kwa mambo ambayo yanahusiana na markazi yako au msikiti wako. Unaweza ukazungumzia jambo ambalo linahusiana na wanafunzi wako na waumini wako. Unaweza kuzungumzia jambo ambalo linahusiana na taasisi yako. Unaweza kuzungumzia, haina shida. Lakini linapokuja jambo ambalo ni am kwa masalafi wote, ni lazima uachie hao as-sabiquna al-awwaluna fi hadhihi da'wa, wale ambao wametangulia katika hii da'wa, kwa sababu siku zote yule aliyetangulia amefaulu kwa kutangulia kwake. Fadha ahlu sibqi au ahlu sabqi bisabqihim au fadha as-sabiquna bisabqihim, wamefaulu wale waliotangulia kwa kule kutangulia kwao. Kule kutangulia kwao wamefaulu na wamepata kheri nyingi. Wa dhahaba almuhajiruna wal ansaru bifadlihim, na almuhajiruna na alansar wameenda kwa na wamechukua zile fadhila zao, kwa sababu wao sabaquna bil iman, wametangulia katika imani. Kwa hiyo hata wale ambao wametangulia katika kuilingania hii da'wa salafia na kuijua hii kheri, basi la shaka kwamba haina budi kuwaheshimu na kuwatanguliza katika majambo, hata kama watakapokuwa wamekosea. Wakikosea haina budi kwamba kule kuwachamba wazi kwa wazi na kuwakosoa wazi kwa wazi ni jambo ambalo halipendezi, wakati mawasiliano nao inawezekana kwamba una uwezo wa kumwambia mmoja wao kwamba hapa ndugu yangu umekosea, na yeye akaweza kuliweka wazi hilo kosa bainaka wa bainahu, ili kuweza kuondoa zile taharuki ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini naftaridhi kwamba umeona kwamba katika maslahi, ukaona kwamba katika maslahi kosa lishaenea, lazima useme, basi inabidi useme ma hifdhi karamatihim wa fadlihim, uhifadhi karama yao na ubora wao. Yani usije ukauliza ukasema kwamba huyu unayemkosoa ni nani, ukasema huyu ni salafi mwenzangu, ni salafi mwenzangu, na ni salafi ambaye amenitangulia katika manhaj, na ni salafi ambaye ni sheikh katika mashaikh wa manhaj, na ni salafi ambaye ni wa mwanzo au ni miongoni mwa wale wa mwanzo kulingania manhaj. Ukaambiwa kwamba mbona kama vile unampiga mtu wa bid'a, mbona kama vile huu usulubu huu hauna karama, mbona huu usulubu kama vile hauna heshima, mbona huu usulubu una kama vile unamfedhehesha na kumdogesha. Kwa sababu ahlus sunna wal jamaa wanakubali kwamba inafaa kumkosoa aliyekosea, wa in kana min ahli alhaq, hata kama akiwa ni katika watu wa haki. Lakini kukosoa kwa mtu wa haki na kwa mtu ambaye sio wa haki yakhtalifani, vinatofautiana. Kumkosoa mtu wa haki unamkosoa pamoja na kulinda heshima yake na karama yake na ubora wake, na kumkosoa mtu wa batil unamkosoa kuhifadhi karama yake na wala kulinda karama yake. Kwa hiyo lazima utofautishe kati ya huku na kule. Kwa hiyo lazima hawa waheshimiwe, na lazima bilkhusus shekhe wetu kwa mapambano aliyofanya na yale anayofanya sasa. Hapa muda si mrefu Tulikuwa tunasikiliza silsila za rududi kwa watu wa bid'a. Amewaradi watu wa bid'a, ahlul maulid, watu wa maulid wamejimwaya mwaya, wakanengeneka, wamenengeneka watu wa maulidi wamenengeneka sana, wakasema, wakataja vishubuha vyao. Akaja ash-Sheikh akawaradi kwa majlis ambazo sasa hivi zile maqtaa za sautia ni 16 takriban, kwa hujaji ilmia ambazo wale watu wa bid'a wakisikiliza wanajifunza kwa usulubu ambao ni mzuri mno. Yani mtu wa bid'a yoyote yule akisikiliza anajifunza, anapata ilmu. Na vile vikanuni vyao walivyokuwa na vileta na kadha na kadha, vyote vile vikanuni vyote vishubuha vyote amevijibu. Inawezekana wewe ulikuwa unaziangazia hizi shubha unasema hawa watu wa bid'a wana hawa wamepotea, lakini uwezo wa kujibu hiyo shubha huwezi, si ndio maana yake? Huwezi. Na kaelimu unako hako, kaelimu kako unako, ndio una elimu yako hiyo uliyokuwa nayo, lakini kwa elimu yako hukuweza kujibu. Na hata kama ungejibu ungebwabwaja, inawezekana ungeharibu, si ndio maana yake hiyo shekhe? Yaani inawezekana ungesaidia, ungejibu, lakini ungeharibu. Lakini alipokuja shekhe amejibu kwa utaratibu kabisa, kwa ustaarabu, anataja shubha alafu kisha anaiweka nini? Anaiweka wazi na anakutaja ile nukta ya mzozo. Kwa hiyo tangu zama hizo anatulingania katika dawa, anatuelekeza mpaka sasa. Alikuja Berehani na vishubuha vyake na kijitabu chake kile cha Salafia Jadida, kijitabu kile naona amekuja shekhe amekijibu katika majalis. Wapo watu ambao walikuwa washaanza kuhangaika katika ahlul haqi kwamba vipi hii shubha, vipi hii shubha, vipi, lakini alipokuja shekhe akajibu. Dr. Islam akatoka Kenya akaja na kiherehere, akaja na kiherehere hapa Tanzania, akaulizwa swali akaanza kujibu anakwepa. Akaja ash-Sheikh akamjibu safi kabisa, safi kabisa. Ukisikiliza na kwa wale alhadhirun wakiona Sheikh namna alivyojibu, na sisi ambao tuko mbali tunaosikiza kwa mbali, ukisikiliza hata huyu Dr. Islam mwenyewe kama alisikiliza, wallahi wa billahi amejifunza. Au mnasemaje mashekhe? Amejifunza. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala watu kama hawa na mtu kama huyu, nasallallahu azza wa jalla an yutila umrahu ala ta'ati llah, nasallallahu azza wa jalla an yaj'alahu yudafi' an sunnah, ampe nguvu aendelee kuitetea sunna na kuwatetea masalafu. Kwa hili tutaendelea masalafi kuwa na izza, masalafi tutaendelea kuwa na izza wallahi wa billah. Kwa hii albayan, kwa hii albayan kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuja na mishubuha, ananengeneka, anasema kadha na kadha, anatumia nguvu, anatumia jazba. Sheikh anakuja kwa utaratibu kabisa, anasema hiki ulichokisema jawabu lake ni hili, kwa sababu hakuna shubha isipokuwa ishajibiwa. Lakini hiyo ilmu ya kuijibu hiyo shubha iko wapi? Ni wachache ambao wanakuwa na ilmu hiyo. Sisi tumefahamiana hapo. Mtu anaweza akawa na ilmu lakini akashindwa kujibu baadhi ya shubha, akashindwa. Sheikh anaweza akawa na ilmu lakini zile shubha ikija anashindwa kuijibu kwa haraka haraka. Lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe katika haki na atuonyeshe haki na atudumishe katika hii manhaj as-salafi ambayo ni haki, na tufe tukiwa katika hii almanhaj as-salafi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا Allahumma ij'alna laka shakirin, laka dhakirin, ilayka awahina munibin, laka mukhbitin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al makan an tajma'na fil firdaus al a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.